Lecture TV, Lecture TV, tabasamu,
Lecture TV, Lecture TV, kwa wote, kwa wote.
TV, tabasamu, tabasamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Lecture Online TV, na kukaribisha tena katika kipindi chako murua katika chaneli yako pendwa, chaneli yako ya Lecture Online TV. Unajifunza mengi kuhusu dini yako na maona dunia yako kiujumla. Kabla hujaendelea katika kipindi chetu kizuri ambacho nimekuandalia siku hii ya leo, siku ya Jumamosi, nipende kukumbusha wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, bonyeza hapo chini alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi, uweze kupata vipindi vizuri, uwe wa kwanza kuweza kuelimika nasi. Na wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, mwalike jirani yako aweze kujiunga na chaneli hii yenye kheri. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tufundisha kwamba utakapomjulisha mwenzako katika kheri, basi na wewe una malipo zaidi, una malipo kama yule ambaye anavyotenda. Utakapomjulisha mwenzako katika kheri, basi malipo atakayopata na wewe utapata vile vile. Unakosa vipi fursa kama hii? Chaneli yako hii ni pendwa, ni chaneli yako nzuri ambayo inafundisha kheri, utapata kheri zaidi. Basi wakaribisha na wengine. Kabla tuendelee katika kipindi chetu, tuweze kuwakumbusha wale ambao wanapenda kujiunga na Qur'an program, wanatamani kujua kujifunza Qur'an, wanapenda sana lakini muda wao umewabana. Mwingine anasema mimi mtu mzima nitashindwa kujifunza Qur'an. Lecture Tuition Center tumekuandalia programu nzuri ambayo utajifunza Qur'an muda wote, kazini kwako, nyumbani kwako, ukiwa unatembea. Itakufanya uweze kupata tikrari kila mara mara mpaka utaijua Qur'an. Unachelewa nini? Unasubiri nini? Tutafute sasa hivi kwa namba 0785766703. Hii ni programu mpya ambayo tumekuandalia ambayo itakayoanza ni tarehe 10 ya mwezi wa 4 2025. Wahi Qur'an, tutajifunza katika group la WhatsApp tukishirikiana sote kwa pamoja. Lecture Tuition Center ipo kwa ajili yako. Lakini kwa yule ambaye anapenda kuijua lugha ya Kiarabu, kuongea Kiarabu vizuri kwa faida yake mwenyewe, biashara zake na mengineyo, basi pia Lecture Tuition Center tumekuandalia programu hiyo. Usingoje kusubiri muda uishe, tumekuongeza siku 10 mpaka tarehe 10. Baada ya hapo tutafunga mpaka inshallah mwisho wa mwezi wa 4. Wahi sasa kabla ya tarehe 10 kwa namba hiyo hiyo ambayo tumekusha kutajia. Twende moja kwa moja katika kipindi chetu ambacho tumekuandalia. Mimi jina langu ni Mwalimu Ibrahim Marwa kutoka Lecture Online TV. Karibu. Leo katika kipindi chetu tumekuandalia kipindi cha Qur'ani kitukufu, tutajifunza ahkamu tajwidi, hukumu za Qur'ani. Katika hukumu za Qur'an tutaangalia sehemu moja ya nini? Ahkam nun sakina wa tanwin, hukumu ya nun sakina na tanwin ndio sehemu ambayo sisi tutakao kwenda kuangalia. Shikamana nami mwanzo mpaka mwisho, usikatishe video hii, sikiliza kwa makini sana. Angalia, katika hukumu ya nun sakina tanwin tuna hukumu nne, sawa? Tuna hukumu ya kwanza idhar, ya pili idgham, ya tatu ikhfa na ya nne iqlab. Hizo hukumu nne ndizo ambazo tutakazosoma, lakini kwa siku ya leo tutasoma hukumu moja tu ambayo ni hukumu ya idhar. Idhar, kudhihirisha. Katika hukumu ya idhar hapo hata nun ambayo ina sakna na ambayo nini? Tanwin, fatatain, kasratain, dhammatain. Tutajifunza hivi. Utaijuaje idhar katika Qur'ani? Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja hivi. Kwanza, unaposoma Qur'ani, angalia aya. Unaposoma Qur'ani, inapokuja aya, mfano labda kwenye aya kuna neno limeanza au katikati kuna neno, neno hilo limeishiwa na nuni sakna au limeishiwa na tanwin, fathatain, kasratain, dhammatain. Kisha baada hapo likaja neno lingine lina nini? Lina herufi miongoni mwa herufi za idhar hizi hapa ambazo nakutajia: alif, ha, ain, ghain, ha, kha. Herufi zote zinatokea kooni huko, sawa? Hizi herufi za idhar utadhihirisha, au ni neno moja limeanza na lina nuni sakina kisha kaja herufi ya idhar, hapo utafanya nini? Utadhihirisha. Hiyo ndiyo utaigundua hukumu ya idhar katika Qur'an. Na unapodhihirisha unahakikisha nun sakina inasikika, ndio maana kudhihirisha. Hata ile tanwin utakapoisoma idhihirishe nuni sakina. Twende mfano wa neno moja ni yan auna. Umeona yan nun sakina ipo pale, a imekuja. Au mfano mwingine katika sura Tahrim aya kuanzia aya nambari 4, hapo tutakachokwenda sisi kujifunza. Tuangalie. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan kha. Umeona?
Azwajan khairan, azwajan jim imesha na fathatain, kisha imekuja nini? Kha. Kha ni katika herufi za idhhar, unadhihirisha kudhihirisha nun sakin. Azwajan khairan minkunna muslimat mu'minatin qanitatin taibatin mbona ingine taibatin abidatin saihat saihatin thayyibatin wa abkara. Mfano wa hivyo. Kwa tumeangalia mfano azwajan kha na ingine nini? Qanitatin taibatin ain ni katika herufi za idhhar. Kwa hiyo huu mfano nimekupatia iwe ndio chachu. Wewe sasa unaposoma Qur'ani zingatia hukumu ya idhhar na uweze kudhihirisha nuni sakna, hata ile tanwini pia idhihirishe kwa sauti ya nuni sakna. Ukifanya hivyo utakuwa umesoma Qur'an katika hukumu inavyotakikana. Mifano ipo mingi sana, sina haja kuwekea yote, maadamu nimekwisha kupatia kanuni hiyo hapo. Ni neno ambalo limesha nuni sakna kisha ikaja herufi za idhhar, au neno limesha tanwin kisha ikaja herufi za idhhar, au neno moja lina nuni sakna kisha kuna herufi za idhhar ikaja mojawapo, unaifanyia hukumu ya idhhar. Sina la ziada, ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Marwa kutoka Lecture Online TV. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa vipindi vizuri. Baki nasi tuendelee kutabasamu pamoja katika TV yetu pendwa hii. Karibu tujiunge na mafunzo ya Qur'ani kwa namba 0795766703. Sina la ziada, niweze kuwatakia jioni njema, niseme maasalama.